Do you know there's a time I was thinking, hii ni thinking yako actually. I'm sure you can think like this if you've not thought about it. Maybe jaba and some of the drugs kama maforeign.
Ah, usiseme jaba ni drug, wachana na drugs. Mbona unaweka jaba kwa list moja na drugs?
Si jaba ni drug.
Jaba si drugs wewe.
Jaba ya acha wewe.
Hakuna wewe sasa jaba si drugs.
Ni wewe unatuonanga aje wewe?
Jaba ni drugs.
Jaba ni drugs. Hapa jaba ni drugs.
Hapana.
Jaba ni drugs. Jaba ni drugs. Jaba ni drugs. Jaba ni drugs. Jaba ni drugs.
Hakuna, si drugs. Si drugs. Wewe hebu taja drug ingine moja.
Si bangi.
Bado hiyo pia si drug ujue, lakini tuseme hiyo iko, tuseme hiyo tu consider kama drug. Sawa, hiyo tunaweza consider. Lakini wewe weka jaba kwa conversation moja na drug. Sasa unataka kusema ati jaba iko the same category na kina nini? Hizi zote ati saa jaba unaweza icompare na meth. Ama ati meth ama sijui nini ama wewe je ulikuwa unasoma shule Mandrax. Watu unajua Mandrax inakaaje kwanza?
Mandrax si msanii.
Mandrax ilikuwa itangwa hapana, tulikuwa na drug tulikuwa tunasoma pale tulikuwa itangwa sijui Mandrax.
Mina raibo da.
Sijui kama bado ilikuwa soko.
Ah, sisi tulisoma akina heroin.
Ndio hizo zingine zinaitangwa akina ketamine. Wewe unataka kuweka jaba na ketamine ni moja. List moja walai tu.
Okay, zile pills zile za kumeza zinaitwangaje?
Hizo matap tap. Maduya. Unazitanga duya.
A English name.
English sasa labda uulize nani moja hapa hivi anaweza tuambia.
Nani nataka kuzitumia?
Eh?
Zile zinafanyanga msichana feel hizo maaire hizo. Kuna pia hiyo pia. Ndio hizo maduya.
Sasa hizo unaweza compare na hizo maduya, unaweza compare maduya na jaba. Jaba si drug. Ni system ilikuja ikatudanganya ati mnakulanga hapa ati ni drug, ati wakaiweka kwa category. Hiyo ni brainwashing.
Oh.
Hiyo ni brainwash. Unakuja mumea. Masai kitu unacheki ni jaja, unacheki ni hapana, sikia.
Katelo, Katelo, Katelo.
Sikia kitu unaita drug. Jaja alikaanga hivi chini ile siku alikuwa anafanya creation. Sawa? Akitengeneza hapo Garden of Eden nini, akasema mimea zote nini nini, hadi hiyo jaba yenyewe akaitengeneza. Unacheki ikamea. Unacheki ni natural, hakuna mali inapitianga ati kwa factory ati sijui inaongezwa nini ama nini. So jaba si drug.
Okay.
Endelea sana story yako, lakini usiweke jaba kwa drug. Toa jaba kwa drug kabisa. Juu kama mimi situmiangi drugs, mimi hutumia tu jaba. Mimi kulanga tu kanjini.
Unajua ukiuza jambo unaenda drug dealer.
Jaba. Ai, jaba huwezi itwa drug dealer.
Aya basi unaitwa mama mboga.
Bas, ndio hiyo. By the way, jaba inafanywa kwa under boga. Inafanywa kwa category za vegetables.
Oh. Oh.
Ama herbs.
Sala. Si ni hub.
Ni herb.
Na tayari tuko na hub ingine.
Jo, usiweke jaba ati ni drug.
Okay. So
The only other thing inaweza leta happiness hivyo apart from chapo labda taxin, labda jaba.
wow. You had to sneak in jaba in a conversation for chapati.
Jaba tu na chapo ndio zina.
Sasa jaba,
See, those are the two main sources of happiness. Kwani nini inaweza kupatia happiness?
that's for you ama for everybody?
For everyone.
No, for me it's not.
Ni juu hujatry. Sasa unajua ukikaa hujatry utasema ati si for everyone. Sikia.
For me, huh?
Vitu zingine hawezi, wala huwezi elewa.
So for me, niulize mi source of happiness ni nini nikwambie?
Au sina siwe na ng'am. Najua wewe umeexpand nini bado inaitwa ngaje categories ni kibao. Lakini wacha nikwambie kanjing. Hakuna kitu after chapo utamu.
Ni frumbanya.
Mafurumbanya unaekaje mafurumbanya mbele ya jaba surely?
Eh?
Mafurumbanya aje mbele ya jaba?
Si chapo, frumbanya alafu jaba.
Chapo, jaba ama jabo na chapo na jaba tie. Zimetie. Number 1. Juu hawezi enda uache ingine.
Aya, frumbanya.
Juu mimi after kukula chapo hivi nishibe. The next thing unajua nafanya ni nini? Ni kuendea kajaba. After nimekula chapo hivi nimesikia poa. The next thing sasa naendea kanjing.
Mi nikula chapo hivi nikasikia pona jana the next thing naenda nini?
So
Ama mi nikipata frumbanya nikafurahi unajua the next thing naenda nini?
Lakini wewe unaweza kadi mafurumbanya mbele ya chapo wewe.
Si ndio hiyo?
Wewe unaweza pata mafurumbanya wache chapati. Ayo sikusia. Usiweke au una overrate mafurumbanya, usi overrate mafurumbanya.
Sasa frumbanya, so the chain, the food chain inakaa hivi.
Hapana. Hapana, mafurumbanya hata ziko top 5.
Ah!
Mafurumbanya hata ziko top 5.
Hi! Why are you gay?
Hapana, mafurumbanya
Frumbanya iko top 5.
Furumbanya bado, furumbanya bado hata hii.
Ha, Buddha. Katelo, are you fine?
Yes, I'm okay.
Uko sure?
Kwanza unaona hata ukienda hiyo namba, unachiki kwanza ukishashika hiyo namba, si nimekwambia namba 2 ni jaba. Ukishashika jaba, hautaki kitu kingine yoyote kwa hiyo list. Ni hivyo, yani wewe ni hivyo kabisa, yani umemalizana na hiyo ngori.
Now that's the problem. That is a problem.
Problem gani? Wewe unajua ina saving aje msee kutoka kwa mambo mingi wewe kajaba.
Mambo mingi gani?
Unajua kama sasa yani you don't Waste time mingi ukihave unnecessary conversation kwa sababu kuna conversations ndani. First of all, unacheki conversations very Within.
within. So basically you are losing it.
Not losing it. Unaongea na, acha nikwambie.
Unajiongelesha.
Zi si kujiongelesha.
It's called Losing it.
Kwani mtu kwa mind yake nani ana kasauti kanaongea? Si kila mtu akona kasauti kanaongea. Sasa mimi piga story na yako au kasauti kenye kuna kasauti kenye kau kubongesha. Unacheki? Sasa namba 2, ukishafika hapo kwa jaba, there is no other thing you need. Unasahau hizo vitu zingine zote. Sasa si lazima uende vacation, si lazima uende sijui wapi, si lazima uende swimo ama mafurumbanya. Yaani wewe tu jaba ukishafika after chapo jaba bas. Kwisha hapo. Unamalizia hiyo riba hapo.
Okay. Sasa frumbanya, chapo. Then ukipata frumbanya alafu pate chapo. Hata hizo zingine zote.
Hizo zingine zote.
Ai.
Ama utaenda mafurumbanya alafu chapo, alafu rudi kwa mafurumbanya.
Of course. But zingine unaweza piga frumbanya na chapo at the same time.
Ai, ai, ai.
Hey.
Ni mafurumbanya labda after nimetema.
Ai.
Taxi nikishuka sasa.
Ah.
Lakini
No wonder mnagongewa.
Jaba to the universe. Na, ni ngori sana. Wanaume lakini hata wakiwa peke yao, unajua wanaume ni watu wanaweza create joy out of nothing. Difference ya dem na boy ni dem lazima kukuwe na something inaendelea saa zingine ndio. Anataka tu kusikia kuna something inaendelea. Lakini boy hadi anaweza tu chill mahali hivi without nothing going on.
And they are okay.
Na atulie tu.
Hana ngori.
Na hana ngori man.
Ona venye wamefurahi.
Ah, sio wamefurahi. Lakini pia kitu yenye inafanya wafurahi zaidi ni chapo. Chapo ziko na furaha, chapo ziko source of joy. Chapo. Chapo Source of happiness.
Source of happiness.
Wala inaweza
Wanasema money can't buy happiness, but money can buy chapo.
Money can buy chapo.
And chapo is happiness.
Ah, chapo pure niceness.
So money is equals to Kwanza ukipata zile za round, alafu zimeungwa kidogo ziko brown brown, alafu tu dot tuko evenly distributed.
Pure niceness. Jo.
Alafu kachapo kako na layers.
Ah.
Ile unaweza toa layer ya juu, unaweza, ai.
Ah, chapo. Unajua chapo, bado hata nikwambia chapo inabambanga. Kwanza wanaume, chapo inatufanyanga happy sana. Wewe tukiwa dogo, siku ya Christmas ungeona kijana nje. Ati kipi kinacheza.
Si kijana, sema mimi.
Mimi hata ungekuwa nje.
Nifanya nini? Mimi kusema anacheza na majirani.
Ati kwa majirani, Unapata hivi, unapatana hivi na barabara iko empty.
Ndio mtuombe chapo. Steve, kuja tucheze. Kwa nini tunapika chapo?
Hadi siku ya chapo ulikuwa unabishana na mokoro kuoga. Ati sijui ati kaa hizi siku zingine ati venye anakwambia ati oga unaanza kubishana. Unakumbuka hizi siku zingine ulikuwa unaoganga alafu una uogi vitu unabakisha kinini hapa.
Mnaanzia wapi?
Kipachi hivi hapa kimeparara hivi.
Hauko naibakisha.
Ni kupiga umepiga hivi maji.
Well, ni oversight.
Manze nilikuwa naingia hivi manze nimetoka kwa bafu alafu niko na kimatope hapa.
Nito passport.
Kimatope bado kimekaa hapa. Na umeoga eh. Na hii ni nini? Jo ilikuwa ngori. Sasa imagine lakini siku ya Krisi, siku ya Manjava pia ungepata msee ati anabishana hadi kupiga ngasha.
Of course, of course.
So chapo ni national treasure. Chapo ni national treasure, chapo zinafanyanga tukue happy sana.
Yeah.
Juu kasa asi hata unacheki Christmas hata upika anything else. Hata ulete kuku, sijui ulete sijui chinje ng'ombe.
Chinja ng'ombe. Fanya nini?
Sijui fanya nini, hizo vitu zote hazita make sense kama hakuna chapo.
Bila chapo. Chapo has to be there.
Lazima number one, yani focus ni chapo.
Yes.
So njavati pia zinatufanyanga happy. Hizi ni source of happiness.
What is ni message tu kwa wamama pale nje. Mkizaa, so just make to sure unaambia mtoto babake ni nani. Cheki hii video.
Jua leo. Babangu ako wapi? Babangu ako wapi?
Ako kwa mgongo, mchukue.
Babangu ako wapi? Watu wanasemanga hapo hivi shule wananichekelea sina baba. Hebu niambie penye babangu wako.
Utaniacha wewe mtoto. Unajua
Ah, I want to know where. Ah, hiyo sitaki kujua.
Leave me alone.
Mimi sikukutuma kwake. I want to know where is my dad. Nimechoka, nimesha hapa. Nimechoka.
What's the problem?
Nimechoka na maisha ya kuishi hapa hivi. I know my dad is rich. Nataka kujua penye babangu wako.
Mtoto nini namsumbua?
Ah ah. Najua sitaki kujua. I'm not joking. Unalala, guy. Wewe. I want to know is my dad. You better tell me now.
Yeah.
Ay, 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 ay. Lakini sasa unajua saa zingine si wazae wote huambiwa ati unaambiwa ati huyu ni mzae wako. Si wazae wote wako wadhi kuonyeshanwa.
Kiaje sasa?
Sasa huwezi jua ni aje kuli happen sasa hivyo na huo mzae ndio akakaa, mnacheki. Unazambiwa hivi manze, huyu ndio mzae, hata useme hata ili hata si hata ili siku hata ili ningekaa bila kujua. Unaweza pata tu ni mblaina tu fulani wa hapo area tu, hata ujuangi usikia tu huyo ndio mzae. Saa zingine tu area, si wazae wote wanafaa kuonyeshanwa. Unacheki?
So wengine wafichwe.
Wengine wanafaa kufichwa. Wengine wanafaa kufichwa juu hata huwezi jua reasons zenye zilifanya wakuja tuge. Unaweza pata hata saa hizo ni mkoro wako na form, labda hata keja ilikuwa imetingwa akasema acha nitafute mahali pa kujishikilia siku mbili, kidogo kidogo, si ndio hiyo sasa mambo ikafanyika. Ukamuokde. Sasa kwa nini na labda hata ni mbleina. Unacheki, unaweza pata hata labda ni caretaker. Unajua saa zingine unajua unaweza pata saa zingine unajua saa zingine unaweza pata gushodo wako na njaa ni nini manzee, zile inaitangwaje ile ovulation. Upate manzee tu kuna venye mwili imemdhigiza dhigiza kidogo, ametafuta hapo partner temporary. Kidogo kidogo ndio hiyo mambo ishafanyika. Sasa utakujaje tena kuonyeshwa yeye? Unacheki, unaweza pata hadi ni wazimu. Unaweza pata alichizingi, unaweza pata jango yenyewe uko tanga huko hivi manini ati usikia ati yeye ndio alikuwa amefanyanga kweli.
Huo ndo mzae.
Upate huyo ndio mzae.
So watu wache kuulizia.
Watu ache kuulizia wewe hivyo hivyo venye umejipata wewe, achana na mambo mingi. Hiyo ni
Na ukiulizia, be ready for the consequences.
Be ready for the consequence.
Yeah.
Unaweza ndio upatiwe mzae upate hata umejiongezea budget au kwa una nini nayo.
Yeah, upate mzae sako na mashida.
Upate mzae sasa ako na mashida, kwanza anajua hivi wewe ni kijana wangu, kwanza kuwekelea hapo budget kama ya mrefu sana. Upate hadi sasa yeye anakupigianga masimu, upate ni mtu wa ng'ang'o sasa usikie amejua wewe ni kijana wake, ndio asha kutundura 500. Kidogo kidogo ndio asha kupigia next day amekutundura zao.
But unajua nafanyikanga hivyo sana sana for these people wenyewe unapata mzee kukua, then mzee anakam kwa life yako later, like when you already grown up and you're working. I oh, you're my father. Yes, I'm your father. Upatanga kuna mashida tu sasa all of a sudden. Oh, you know, kwa nimeenda hospitali sijui nimeambiwa sijui nifanye nini.
Sasa sikange kuwa na mashida unadhani angerudi. Kama angepata mangori si ame round tu juu ya mangori.
True. Ame round juu ya mangori. Ah, by the way.
Ni mangori juu akitoka si alikuwa na pesa ya kwenda ya maziwa. Alafu akaenda kidogo kidogo hakukam. Akaenda na akaenda na akaenda. Sasa ukiona tena amerudi tena ukiwa dhati unafikiria ati amerudi juu ya venye yako mafutani. Ni maziwa imeisha alafu akasikizia hiyo mwili akasikizia yeye hadi sina nguvu manze ya kuendelea kupambana nikafunge. Sasa hapa wacha niende nikatafute mamorio wangu nijisunde hapo. Saa zingine pia wazae waunguza saa zingine pia mbaya sana.
Na mamokoro.
Mamokoro nao uzuri yao unajua mamokoro wao kupanga na mtu. Mamokoro saa zingine pia ni. Saa zingine most of the time utapata tu mokoro eje yani liwe liwalo tu bado anakazana.
Mostly, most of the time by the But kitambo kuna wale wenye walikuwa wanapelekanga watoi ushago kwao. Anaenda kuolewa, ukiletwa kuishi naye anasema kama useme wewe ni kazini yangu ama sema wewe ni so kuna watoi hata hii Nairobi wamegrow na makazins wao wenye ni mabrothers wao na sisters wao, na amejua ni uncle ama ni auntie ama ni kuzo because of the current marriage, na mokoro amekanyagia tu.
Na masista zao bado. Amecheza chini. Bora grow. Yake grow.
Bora mtu ya grow.
Bora ame manze.
So watu wacheze down.
Watu wacheze down, wewe acha kushinda ukiulizia mzae sijui nini nini nini. Of which ni important bado kujua mzae ndio ujue tabia.
Yeah.
Unajua inasemekana ngaje? Wewe si unajua wewe DNA yako iko 50% mokoro na 50% mzae. Ni poa ujue mzae ndio ujue pia mienendo yake. Ndio ujue pia kama wewe ukisikia pia kuna kitu inakusumbuanga ujue kama inatoka hiyo side. Unajua unaweza patanga unakatanga maji ujui ni nini inakufanyanga ukate maji. Unacheki?
Unashangaa tu wewe ni pinji.
Unachanga tu wewe ni pinji unashindangwa rada manze mimi nikikakata hivi tu nasikia tu wa unacheki mkono.
Yeah.
So kumbe ujui kumbe ni ile character umebeba kutoka ile pa. Lakini sasa ukijua hiyo character imetoka ile pande at least unaweza anza kucheza chini ujue venye. Lakini kaa ujui sasa ujui ni mtu mgani umebeba DNA yake. Unaona unaweza sumbuliwa na vitu huku hivi nje na wewe ujuangi ni nini.
Inakuwa tricky.
Jirani yetu hapa si mzaya amesema anytime yeye anaweza anakuja kutafuta road ya kuingia Indian Ocean. Sasa si mimi nakwambia tumekuaje training, si unajua tumeenda mimi na Mbogi kwanza. Si tuko ready kupigania Kenya hadi mwisho. Tumekuwa tunafanya military drills. Military drills. Unacheki zile fulani za kupita kwa matope nini, mmeweka hivi ka fence sengenge hivi juu alafu mnapita huko chini tunashikanisha kamba kwa hii balcony na hii tunapita hivi nini nini, ma military drills zingine wazimu.
Kartello, you know we have an army, eh?
Sasa Hii si vita, hii vita si hatuwezi achia tu jeshi peke yake. Pia ndio watajua kuna Watajua kuna mraia.
Leta tu, leta tu hapa, leta tu hapa. Utasneak nyuma Kartelo shikame kupiga kidevu. Huyu mzee sasa ana train.
Ai manze, sasa nimekula zoezi military.
Kartelo, we have an army. Yani now we depend on Kartelo to fight for Kenya. Surely.
All of us, we depend on ourselves.
Me have seen this story for Uganda. Come on, man.
Najua Yesu utawaelewa.
Huh?
Ngoja kidogo, Yesu unaweza mfeel, unaweza kuwa, unaweza wafikiria, unaweza Yesu bila ocean bado nchi yenu mko nyuma. Imagine ati nchi yenu hainanga wa coast. Imagine ati mko na nchi hainanga wa coast, man. Sasa
Pause, pause. Nchi yetu iko na wakosti. Ni value gani wakosti wanaongeza kwa nchi yetu?
Methali.
Oh, okay.
Methali kwanza. Sasa Uganda wana hizo methali, si tuko nazo. So Uganda wanaishi bila wisdom. Unaona, jua wana wa coast. Sasa wakosti wa Uganda ni wenye wako Lake Victoria.
Sikia.
Sasa unaona
Methali na matusi.
Methali basi, methali na matusi hawana. Ati wenye huku watu wanaendanga ati vacation, sisi huku Kenya ati mtu akiwa na vacation from kazi anaendanga nini Mombasa. Au sasa unaona wana coast ya kuenda. Sasa huko kwao sasa Lake Victoria, watu wenye wako karibu na Lake Victoria ndio wa coast wa.
Nao ni Wajaluo.
Si ndio hawa wako kuna ndio Otile Brown aliamuaje kuimba ngoma za Kiswahili. Si ni juu aliona yeye alijichukulia kama mkosti wa UG. Unaona juu wako Lake, juu wakosti wa UG wako Lake Victoria.
Oh.
Sasa ukipata sasa Wajaka sasa ndio wakosti wa UG. So unaweza wafeel juu wenyewe mkikaa bila wakosti hadi uoni pia kuna venye tu pia idai pia mnaona pia nikaa nyinyi pia mnakuwa watoto wenye waliachiliwa, nikaa nyinyi ni watu wenye Mungu hakuwapenda, unaona? So mimi naweza muelewa, lakini pia yeye Lakini pia hata kama wabonge tu vizuri, wakuje wabonge na sisi vipo.
Naweza understand. Vipoa.
Wabonge na sisi vipoa kwa sababu kitu ya kwanza watu hawafai kuwa wanateta.
Yeah.
Si River Nile inaanzia kwao inaenda hadi kwa ocean. Si wako na access ya nini basi wakitaka wako na access ya ocean.
By the way. By the way. Ya maji.
Yeah.
Oh, wafuate River Nile.
Tuwafuate River Nile waende Mediterranean, watumiange Mediterranean ikue yao. Juu sasa si lazima ati watusumbue ati washindange hapa ati wana... Kwani ni Kenya tu peke yake ndio wanaweza pitia? Kama si hivyo wakuje tu, wanaweza kuja wabonge na president wetu vizuri. Waguzishe president wetu kichele vizuri. Unaona border? Tunajuanga hizi border za countries. Shelton, hebu niwekee hapo map ya Afrika. Unaona kwa border, border yuko land yenye haitumiki. Unaona border hiyo line yuko no man's land, ni kaa kilomita hivi kwenda hivi.
No man's land.
Unaona? Sasa tunaweza watengenezea kibarabara kikuja hivi na border. Unacheki kikuje pale hivi juu kutoka Uganda kipite pale Ethiopia.
Sisi ndo tunawatengenezea.
Sasa si hao ndio watatengeneza sasa, watengeneze expressway kutoka Uganda ipitie kwa border hivyo, ipite kule juu Ethiopia nini nini, kuja hivi Somalia nini nini, kuja ingia hadi Lamu. Sasa kwa tunapita huko hivi kando. Sasa sisi kazi yetu tu si ni tutaweka mahawkers huko nini nini.
Mbona wazunguke tu huko Ethiopia na kuna hii hapa Tanzania?
Hata hii ya Tanzania hapa hivi chini. Basi hiyo wanaweza pitia pia hiyo wakibonga vizuri. Lakini sasa wanakuja kujifanya tu wanaweza pigana sasa hapo sasa ndio wataumia sasa. Juu sasa sisi hata before jeshi hata ibonge, jeshi yenyewe hata before ibonge tushawatumia magoons. Jeshi hata isitoke kwa kambi.
Hii hata wasi stress jeshi.
Ah, jeshi sasa ina stressiwa nini? Sasa ndege unatoa ndege Isili unaipeleka hadi Uganda, una waste mafuta ya nini? Peleka goons hapo mbili tatu.
No, actually akina Dapaman si wanatoka hapo Busia, waambie tu ni aje wazee wasipite hapa.
Lakini hao sasa watakuwa na ngori juu akina Dapaman shida yao ni unapatanga mzee anaishi side lakini ako na mamkuzo ile side nyingine. Unaona? So anaweza Eh?
We ganda kuzo. No, but upigana kuzo, si unapigana military.
Eh,
Alafu mimi nikiangalia hiyo story, okay, first of all, Uganda is a very beautiful country and they have very beautiful touristic attraction sites. They have gorilla hunting, then also River Nile, you can do rafting and it's very nice, okay? And their consular general mwenye ako Mombasa anafanya kazi poa sana ku try to bring from the beach to the bush and the bush to the beach. There's an initiative wanafanya hiyo. I even went to Uganda and their food amazing. So consular general anajaribu kutengeneza venye Kenya watawasaidia kupitisha tourists mpaka Uganda. Orezo wao naye anataka war. Na mimi nikistudy mimi naona hivi.
Anataka wewe na. Eh.
Orezo alikaa chini akaangalia akasema, "Who are the people that we can beat?" Akaangalia Tanzania akasema, "I don't want to mess with that woman."
Eh.
Akaangalia Somalia akasema, "Not the Somalian."
No, eh.
Akaangalia across the border, across the border, akasema, "These Kenyans, Ruto is a young boy.
Eh. Eh, this guy Eh.
Ruto is a young boy. I fought for gorilla war.
Eh.
Now Kenya is the easy one."
Eh.
Let's go through Kenya.
Let's go through Kenya.
Alafu akasema Ruto pia hata bonga. Sasa akaona unajua unaangalia nani unaweza ganda. So mi naona Museveni ametudharau.
Juu ametudharau. Juu unasikia alisemaje? Alisema ati nika ati ucompare hiyo story na ploti. Si ndio? Akasema ati sisi ni watu wenye tuko ground floor.
Yeah.
Na nini? Sasa hata yenyewe hata ingekuwa ploti Uganda angekuwa shafukuzwa juu hata ananga pesa. Angekuwa alishafungiwa keja. Ananga si ati hata ako mafutani.
Mimi nilicheki
Alafu anatukuja sisi wenye tuko na kavaranda kadogo, sisi ndio anataka tugawane veranda.
yeah.
Na TZ wako na on compound.
Walai. TZ ni kubwa sana.
Kwanza Somalia ni on compound.
Walai. Kwanza TZ wanaishi kwa hiyo compound. Mimi niliangalia nikaona, yani mse hiyo argument ati hatuwezi kana boda yote, beach yote tuseme ni yetu.
We.
Lazima tumpe beach because he ana access to the beach. I'm like, hey. Okay, watu wakianza kuthink hivi.
Aje. Watu wakianza kuthink hivi, watu waanze kuendea vitu. Ati
So Rwanda wako na beach.
Ai, Rwanda watoe wapi?
Rwanda, Burundi.
Eh? Hata Burundi anaku.
So pia au pia waseme since Uganda wamepewa beach, pia si tupewe.
Si pia
So tuanze ku but kama Museveni anataka beach, anunue tu kaploti.
si, anunue tu kaploti.
Aongee na hawa wanauza hapa ploti maguta maguta.
Yeah, Malindi.
Kutoka Malindi mpaka hey!
Sasa hii ndio wene huko hizo ploti makuta makuta watu wanapeleka Malindi sasa hii.
Bana, beach front. Nunua tu eka kama 200 na useme hii we are calling it a small Uganda.
Jo.
Ni kama Migingo.
Basi wa set up hapo kambi na waekele nini?
Mu set up kambi yenyu so unaweza access hapo na chopa ukitoka una.
Una nini?
Alafu najua Museveni ameongea hivyo najui vitu zote zinaenda Uganda zinapita Kenya.
Jo. Vitu zote by the way zinaendanga huko hivi zina alafu tena sasa watu wakirudi ati kwa history ati kwa ati kudemand nini?
Zote zinaenda Uganda zinapita Kenya.
Si watu wataanza sasa kuitisha vitu, si ndio watu hizi tutaanza kuendea sijui Kilimanjaro, sijui tuanze kusema Kilimanjaro ilikuwa yetu, sijui ni.
Hata Migingo si walitufanyia ile kitu.
Migingo si pia walitutokanga.
Walisema the water around Migingo, Mijingo. Sema the water around Mijingo is Kenya.
Lakini Uganda kana nikalianga ka county fulani, kanafaa kaongezwe kwa kakue 43, kuwe 43 counties. Museveni angefaa kuwa governor wa huko.
Wewe utaendelea kutafuta vita. Wewe hujui venye Muhoozi ameongea wanted wewe.
Hapana, nini ai, watu kwanza wanaogopa.
Wewe kwanza
Mi Uganda mi ati kwanza mi ningekuwa ati mi ati ndio ati mi ndio ati kinara hii Kenya. Wameongea hivyo asubuhi kwa boda hivi kwanza, wangeamka hivi kwa boda kwanza waone tu, waamke tu hivi wapate tu watu wanakula tizi tu hapa. Hapo tu kwa boda hata wavuki. Wamekaa tu side nyingine tu ya boda tu wanakula kula tu matizi hapo tu. Watu wanatijia wenye huko ground. Sisi animals zote ziko anga zikomboka. Ya wanyama wote wako Masai Mara. Ni venye sasa sisi uonanga already zikisha produciwa na Nat Geo, washa shoot, wanaiedit poa nini nini, wanafanya fanya kazi hapo inakaa natural. Lakini si hivi ndio juu kuanga sisi animals ziko huko, unafikiri juu kuangaje? Si juu kuanga zinajua nanga na hawa si juu kwa hire doctors.
Katelo unajisikia ukibonga.
Ai, wewe unaonangaje? Wewe unashindwaje? Wewe unapata unashinda watu wa Nat Geo auto wapi hizi shots perfect hivi daily? Kwani hujaiona ma movie, hujaionanga kitu, hujaionanga Lion King?
Si kamera poa.
Ujaonanga nini hizi mamovie zenye wanyama wana si wanyama wako kwa set na mnyama anafanya take 1 na anafanya take 2 na take 3. Simba tu amekalishwa kwa zoo, ametrainiwa nini nini. Mnajembea wapi ati ya hawa wanyama? Hawa wanyama ni rada walijuanga. Hadi hao wako kwa rada, wako kwa mboka ya wazungu. Hadi unaona sijui lion imekimbia imekimbia ati imeuma swara. Hakuna swara hapo, ni prop. Hiyo ni prop imewekwa hapo ina nini?
Oh.
Eh.
So hizi simba zina actingi.
Mbona gari zipita pita huko na ujao na hiyo Simba timu imeamua ati ikimbize gari moja ya hizo, na gari zikuja zinasimama hapo hivi tu ati watu wanaziwatch watch gari zimesimama tu hapo. Ati lion inaendelea na mambo yake.
Na unajua kuna watu wanafikiria kaa wewe. Now that's a sad bit.
Asi, hizi lion usikiangi hata zilikuwa na majina. Utaisikianga leo sijui lion fulani imetuacha nini nini. Wanazielewa, wanazingam. Unapata lion ati lion ina wewe ushaona lion ina ati lion iko na inatunza boma hadi kuliko watu wengine huku nje. Unapata ati lion ati iko na nini yake, ati iko na cubs zake, ati iko na nini yake, ati iko na area yake.
Si dead bit father.
Eh. Unasikia ati hadi hiyo lion ati kuna siku
Sasa acha nikuulize, since hizi animals zinakuanga zikiact, zinalipwa na nini ama na nani?
Si zina nini tu, si ziko pa, si kwani animal una have kuilipa. Si wewe bora unaitoleanga kiroma, unaallow ishi maisha yake fiti, hakuna wawindaji haramu nini nini. Yaani tu wewe ujiachilia tu free.
Oh.
Eh, so hizo juu kwanga zikomboka. Eh, hao si wanatujua huku kuja wanazipigisha take 1, take 2. Unapata buffalo imeambiwa ni aje? Wewe utapita, buffalo inapita. Yaani zinaenda zina hiyo yote ni setup, hiyo yote ni set.
And you believe that?
Si ndio hiyo yote zikuanga scripted. Wewe unacheza na Matrix wewe. Mimi nakwambia system inakuanga imetupanga huku nje mbaya.
So you penny matrix.
Na kuuliza wildebeest zinakumbukaje ati kila mwaka ati kuna siku fulani tuvuka tunaenda Tanzania. Alafu tuna round. Siku kwani ziko zinajuaje, ziko na calendar, ziko na nini zina
Ziko na mental clock, like it's organized. There's a reason why animals migrate. Greener pasture, security.
Na si unaweza jua siku zenye si
Then zikienda huko zinadishi food, kisha zinarudi hivi tena zinapiga round. They just have a path they go round.
Na mbona zisivuke side ya Kenya ziende ya Kenya? Mbona zitoka Kenya zinaenda TZ? Lazima hizo vitu zina balance kwa sababu ile side ni Serengeti, huku ni Masai Mara. Sawa? Sasa zile zinaenda ile side nyingine Serengeti zinaletea mboka Tanzania, sawa? Zikisharudi huku tena huku zinaletea mboka Kenya. Hizi vitu zinajua hadi kuba. Wewe nakwambia hizi vitu zote zinakuanga haya doctors. Wewe unaonanga huko hivi Thailand watu wakiendesha watu wanaishi na elephants, unafikiri watu wame tame elephants.
Kartelo, it's fine. It's okay. Zikomboka, it's okay.
Ziko mbinguni hauhitaji, unaona kwa spirit world hauhitaji hizi vitu nini?
Mbinguni hakuna nduthi.
Alafu unajua kwa spirit world kitu inanibambanga, kwa spirit world unajua kunanga pesa. Kwa spirit world. Si una sasa tuna accessing spirit world through ndoto. Wewe ushaitumia do kwa ndoto?
Yeah.
Ushai spend?
Yeah.
Ai wewe.
Mi kwa ndoto yangu mi hukuwa nimeomoka mbaya. Kwanza juzi. Ai, juzi bro mi nilikuwa na convoy, nilikuwa napata wasee maziwa.
Unawekelea maziwa?
Kwa ndoto.
Ai wewe basi wewe ni
Kwa mama hai, hai, ra.
We una simp wewe. Wewe una simp hadi kwa ndoto. Unaguzishaje nini watu maziwa hadi kwa ndoto?
Si ndo ilikuwa. We ni mstingy mpaka kwa ndoto, Kartelo. We ni mstingy in real life.
Mimi sijaionanga mado kwa ndoto zangu. Mimi sijaijamianga ati spirit inakuanga na mado. Mimi kila kitu yenye nataka kufanya kwa spirit world ni ufanyanga venye na nikitaka kuburuka naweza buruka.
But
Mimi kasa hizi kuna siku nilikuwa napata nightmare. Mzee fulani alikuwa ananitoanga mbio nini, ananitoa mbio kila siku kwa hiyo ndoto. Si niliendanga na nikaanua nduthi huko. Nikaendanga nilienda tu kwa warehouse, ile tangaje hii nini fulani wanauza manduthi. Nilienda na nikachukua na nikakalia na nikaenda.
Sure. Yaani unaiba mpaka kwa ndoto. Yaani Kartelo, we ni mstingy in real life, we ni mstingy kwa ndoto. Kwa real life hauoni pesa, kwa ndoto bado hauoni pesa. Unamurikisha kwa real life, kwa ndoto bado unamurikisha.
Mi kwa ndoto mi sijaiona. Kuna siku na pesa yenye nishaiona si ya Kenya, sijui ilikuwa ni ya UG ama ilikuwa ni ya wapi, unaona?
Kwa ndoto.
Kwa ndoto mimi ndoto yangu sipatanangi na pesa.
Okay, in real life unapata na pesa?
Hata in real life. Zote tu nikaa zote kote tu kuko hivyo hivyo tu. Kote tu ni kunare hiyo design.
Okay, so this is what scientifically it said. You can't dream about what you haven't experienced or thought of or seen or heard. Ndoto is an experience of something either you saw, you picked somewhere in life, in a movie, in something.
Sasa juu mimi nikinyonga nyongwa kwa ndoto inaweza kuwa na mimi si ati ni nyonga nyongwa.
Ukinyonga ama ukinyongwa?
Nikinyongwa.
No, ukinyongwa ya hii ama ukinyongwa ya hii.
Yeah. Ni kunyongwa ya hii.
Okay, but you shinda ukinyongwa in real life.
In real life.
Umaipigwa nini in real life?
Zi, but nishayo
Ushaipiga mzee in real life?
Mi naona watu wengi wakininia.
Ah, ndo hiyo.
By the way inaweza kuwa ni ukweli.
Bro, monkey see, monkey do. Dream, dream see, dream do. That is what happens. Sasa usikuwe na wasiwasi. Wewe venye huoni pake in real life, no the same way pia huoni pake in ndoto.
Kwa ndoto.
So anza kuona pake, anza kufikiria hiyo story.
Walai, lakini sasa lakini kwa afterlife nayo huko hakuna maziwa.
Walai tena.
Huko sasa huko hakuna assets. Huko kuna maziwa na honey.
No, huko kuna maziwa na asali. But si maziwa, ni maziwa maziwa.
Maziwa ya nini?
Ni maziwa maziwa. But sasa unajua pia inakuanga ni it's theory because nobody has been there. This is what the Bible says. Nobody has been there apart from the Son of Man who came from.
Yeye ndo alitokanga huko tu.
Ni yeye tu alitoka naenda ameirudi. Hakuna msee ambaye enda akarudi akasema ni aje.
Yeah.
Manze nimeenda huko kuko hivi. Nobody knows.
Sasa kuna jamaa alikuwa anahubiringi hapo OTC ama jamaa yenyewe simama kwa street. Sijui kama ushajuanga jango fulani hapo ana preaching hapo kwa street anasema ngati ashaienda na around. Sijui alikuwa anaitwa. Nilipata nanga naye hapo siku.
OTC au kwa wengi, hata ule wa kuiba masanduku anakuanga hapo.
Hadi by the way, hapo mjini kuna kuangana hapo mjini hapo mjini.
Hapo kanda Jack and Jill wako wengi. Umesema hapo? Mjini, very good.
Hapo mjini kuna kuangana
Maneno haya sio mageni jijini.
mjini.
Ndo hiyo. Yeah, so
Si kila nini, sisi wote tuko destined na masomo. Jaribu usanii. Unaweza.
Hapana, si imekataa. Maana unasikia aliona giza. Alienda mazi na ni siari man. Unakonaje giza siari man?
Namwachora Yesu.
Eh? Ati unakosaje ujui unashindwaje kujua ati nini?
Draw the Holy Spirit.
Eh? Unashindwaje ati kujua ati nani ali nini wa anaitwaje huyu jango huyu, unakosaje kujua ati Solomon alioa bibi kutoka Gethsemane? Ati sijui ati si Solomon, nani alikuwa na nguvu, Samson? Una siari na kupigaje ati kwanza siari. Ha?
Biology, chemistry. But I think the whole exam too, pia nimesikia sikia wase kadhaa wakisema, oh, exam kalikuwa noma nini nini.
Jo. Kama huko umeivisha kama hizo miaka 4.
No, wamesema vitu zilikam, si vitu walikuwa wamesomea.
Sina kuanga hivyo, kwani kuna kuangaje? Si hadi wenye tunafunzwa na ulimwengu siku kwa hivyo hivyo. Vitu zenye tunajipanga ndio tunaenda kupatana nazo, tunapatana na vitu zenye hatujai experience ever before. Ai kwa ulimwengu ni kugumu sana man.
Surprise tu iko huko. Na hata akae akijua, hata tukiwa shule kuna vitu mingi tulisomea zatatutumii kwa maisha.
Walai ni ukweli.
We parts of an insect tunatumia.
Sasa parts of an insect na
Umaitumia thorax na abdomen.
ai wapi jo? Sasa hata na
Na compound eyes za housefly.
Ai sijaitumia za nini, sijaitumia.
Hujaitumia?
Ati sasa parts of a leaf.
Hiyo kwanza wewe, hiyo parts of a leaf I think inaweza kusaidia sana.
Sasa nini, sasa niangalie ati maini ka nini, ati niangalie kama iko na parts zenye
Wewe ukipiga jabu na check hizo makapillary nini nini.
wapi niende na mimi jaba najua tu ni aina mbili, kuna maini na kuna mabati. Mambo ya ati sijui kujua ati types of a leaf sijui nini hizo wapi jo? Ati flower, parts of a flower. Vitu zingine stem,
Stem. Wewe unajua force yenye inatoa maji kwa roots ikipeleka juu kwa nini inaitwaje?
gravity.
Inaitwa capillary force.
Yenye inatoa maji kwa roots ikizipeleka juu.
Huwa kuna mbili, kuna capillary alafu kuna ingine ya kushika inaitwa adhesive force ama inaitwaje? Hii ya kufanya saa molecules za maji zishikane pamoja. That's why ukimwaga hapa maji unaona ni kazi iko together.
Unajua sasa unaongelea vitu.
Ati photosynthesis guy.
Eh? Nani wewe tuko nini kimoja, tuko na nini moja, tuko na akili moja.
Oh. But hizo vitu zote tumestudy haziwahi tusaidia kwa mai.
Hakuna kitu itaisaidia. Sasa dichotomous key itanisaidia na nini?
By the dichotomous key.
Ah, inanisaidia na nini?
Au, by the dichotomous key ilikuwa gani?
Dichotomous key
Na litmus paper.
ilikuwa hizi stories za kuname sijui ati scientific names. Sasa mimi najua lion
Panthera leo.
na Kiswahili, naijua na Kizungu, naijua na mother tongue, tena bado nataka tena nijue ati na Panthera pardus.
Panthera leo. Panthera leo ndio simba.
Panthera leo ni simba, Panthera pardus ni cheetah, ni leopard.
Ni mabu.
Ja, hizi vitu zingine.
Na paka, unajua paka inaitwaje?
Paka.
Scientific name.
Na, nilikuwa na nini naijua.
Pussy.
Lakini ama janga, lakini pia vitu mingi hapo like tunafaa tu kwa chuo tunakuwa tunafunzwa tu life skill.
Yeah. Yeah, so huyo mrembo usishtuke, hata hizo vitu zenye zililetwa hautazitumia kwa life.
Usishtuke. Hautazitumia kwa life.
Life skill hiyo kitu Katela amesema. I think hata hii CBC tufunze tu kuishi na wazee.
Kuwa na Wallahi tufunze tu kuishi na wazee tu.
Watu wafundishwe kugandana for self defense, kumurikisha for survival.
For survival. Jo, tunafunza vitu mbili tatu.
Yeah.
Wewe kama sahii mi for the immediate thing naweza kuadvise jaribu usanii kwanza. Ukijaribu ukaeka hivi uone GP, unaweza safisha, unaweza enda, unaweza chukua ka passport usafishe.
Yeah, unaweza achana nayo.
Cha muhimu tu ni uko unajua Kizungu.
Yeah. By the English too. Sema thank you very much. Yaani Umori amerealize pake imeisha. Madem pia wakatembea.
Wakaenda hivyo hivyo tu. Hivyo ndio inakuanga tu.
Mambo ikakuwa ni life.
Magusodo wana exist as long as pake iko.
Yeah.
Actually sasa ukiona madema ameanza kukuja kuja nini nini, kuna venye ameanza kuja kuja kwa life yako, wewe jua umeanza kukafunga.
Unaweza kupata kado.
Ai, hata kama wewe ni demu sikie boy wako kuna venye siku hizi ni kama mademu pia ni venye wataki kumwachilia nini nini. Wewe jua chali yako kwa mafutane.
Yeah.
Kama una maziwa hata ai ukiwa maziwa hata ukiwa bila maziwa usikii utati.
The man is what holds your relationship together.
Yes, hiyo ndio inakuanga kama glue.
Hiyo ndo love.
Hiyo ndio by the way sasa hiyo
Yeah, without love, hiyo relationship haendi mahali.
Hakuna mali hiyo inaenda. Unacheki?
Yeah.
As long as pesa iko, watakaa wote, type ya utapata type zako zote.
Yeah. Pesa ikiwa type yako inaingia.
Mzae amesha enjoy. Mzae hata kama baadhi sahi kameumana. In his prime asha enjoy. Time yenye alikuwa mafutani yeye ame nini amecheza kia.
Yeah, he's lived. He's lived. Yeah. So tafuteni pesa mkitaka mapenzi.
Ah, mapenzi.
Kama huna pesa wachana na mapenzi.
Usipenda ati unapata ati mzee ati unapata ati unakatia dem na hauna mado.
Aje.
Man, ati bana unasikia ati mzee ati ameambia dem ati "How are you doing?"
Unamsimamisha.
Uko naje na guts za kuuliza "How are you doing" na hauna maziwa? Na akikwambia dupo utamsaidiaje? Akikwambia aendelee fiti utamsaidiaje?
Ushaona zile text dem anakwambia shida yake alafu unamwambia sa utadu.
Sasa utadu unacheki.
Eh.
Unaona ati dem ati ameweka status ati dress poor, ati dress smart, ati "I would like to get on my bucket." Unaenda ku reply ati "Looks lovely." Aje sasa wewe na hiyo kitu iko na target audience. Kuna dem amewekelea kitu amepost, jua iko na target audience.
Ameandika "I'm stressed."
I'm stressed, na unaenda hapo kujifanya ati na maquotes hapo ati
Eh. Ama anaandika craving the beach.
ati "I feel so down today."
Eh.
Unaenda kumwambia ati WhatsApp, unaenda kujifanya hapo therapist. Na therapy ni maziwa.
Therapy ni sahau.
Therapy ni therapy ni muku tu.
Ha? Ha? Ati so bored today. Eh. Ama unaona dem ameweka naenda hivi na kam. Alafu kidogo amepost amesema Diani I'm in your town. Unafikiria amekuwekea?
Ah, jo ati unapata dem ati ameweka ati "I've been going to work more than I've been going to dates." Wewe, alafu unaenda hapo kujifanya ati hapo ati sijui ati venye una reply hiyo hiyo.
Ati hivyo ndo venye kuna wewe.
We.
That is a sign. Kuna mtu anaongeleshwa mahali.
Kuna mtu anabongeshwa. Na we kama yuko ready kugeuzia mzae wenyu title ati ndio ukuje ufurahishe nini gushodo na yuko na si ati mko na generational wealth, hauna inheritance, hauna hizi kazi za six figures nini, wewe tu cheza chini man.
Ai, achana nayo. Play down.
Play down.
Play down.
Hata wewe mwenye mko naye apendi pesa, ako kwa process tu, atafika tu mahali tu pia
Ah, kama kuna dem hapendi pesa kuna mwenye anampea.
kuna mwenye anamjenga, si ndio?
Yeah, ati oh, mi wangu aliomagi pesa. Yeah, nilisemanga something. Sikia, ako na iPhone 17 Pro Max. Na wewe hauna.
Na wewe hauna.
Tuambie Kevo ama tuache tu.
Simchapie man, usivunje nini moyo.
Tusivunje nini? We wish you well, Kevo.
Yeah.
You guys look good together. Unaona dem amevaa wig ya 50,000.
50,000 jo.
Na siwe ulibuy. Anakwambia ni my savings.
Ni savings zangu.
Na sana anafanya kazi salary yake ni 15 to 20,000.
Jo, na fare ni 7K.
We. First of all, dem ako kwako na ameweka phone DND. Haya.
Kwisha wewe.
Haya, usi nini usiharibie watu ndoa zao.
Haya.
Unajua dem apendangi watu akimsumbua time anataka kupatia attention.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, she wants to give you undivided attention.
Yeah, man.
So simu akipigwa na boss wake nini nini. Yeah. Ameenda kazi Mombasa na mdozi wake.
Yeah, wameenda nini? Inaitangwa aje?
Kwambia ya amebook tunalala Sarova. Pia mimi amenibukia, pia amebuki yake. We are sleeping in separate rooms.
In separate rooms.
We've come to meet. There's a client we've come to meet.
Wameenda benchmarking.
Hey, dem yako ndio bench.
Ndio bench.
Anamakiwa. Anamakiwa kama mock paper. Mock paper 2.
Jo. Ah, ni kungori huku nje.
Haya. Yeah. Mtu anasema watu waoe.
Watu wako na haraka eh?
Wewe anasema tukue na haraka, president anasema tukue na haraka.
Ah.
Amesema miaka ni ngapi?
Miaka ni 25. If you are the age of 25,
Yeah. So basically kila mtu hapa inafaa kuwa ameoa.
kila mtu anafaa kuwa ameoa na ameolewa.
Yeah, but mi hata sioni nikioa sasa.
Kwanza nyinyi ndo mnafanya ruru nani mkubwa tujamie wewe.
And I'm the leader. Ai, wapi kwani
Nyinyi ndo mmeanza kufanya kinara aanze kujama hapa.
Shalina ako na miaka ngapi?
Ako 37. Mcheze kinyinyi man.
Charity begins.
Lakini sasa hatuna ngori.
Ushasikia ile kitu kwa Biblia?
By the way, sisi mavijana wako ready, lakini gava inaweza pia ingilia kati.
Ngoja. Wacha nikusome Bible verse.
Serikali tafadhali muingilie kati. Vijana wanaweza kuwa mazee wana nini?
See speck in another eye.
Hii inakuwa kwa Bible ama inakuwa ni quote tu?
Nini hiyo?
Hmm?
Which verse?
Matthew. So this one is going to the president. Matthew chapter 7 verse 3 to 5. Si president ameokokanga. Jesus asked why someone will notice a small flaw, speck in another person's eye while ignoring a large one, plank in their own. He teaches that one should first address their own significant faults before attempting to correct others. This teaching encourages self-reflection and humility.
No, sometimes kitu you happen ni kuna wengine kuna saa zingine tu unaachilianga ingine ile unasema Hiyo Kuna yenye tu unasemanga hii ni kaisha kataa.
Yeah. Ianze home. Kwa nyumba.
Kuna yenye unasemanga hii ni kaisha kwa ngoli. Wacha niachili. Unateki una let go anasema
Ai, Shalina ako 32.
Ah. So
Niwe Google. Shalina ako 32.
Ako 32. So
Mbona unasema uongo? Kwani nyinyi mlimzaa?
Amechelewa tu na miaka 7 tu. Hajachelewa sana. Hajachelewa sana. Na unajua hiyo delay ilikuja juu ya ule mzito fulani wana Ochieng.
Ochieng ni nani?
Ndio amemdelay hii miaka 7. Mbona hujasikia story ya Ochieng wewe? Ochieng hapa ni kama alisambaratisha ni kama aliacha Ni kama aliacha ame nini dust huku.
Alimpea dust.
Ni kama
Like Ochieng ni ex-boyfriend.
Ni kama alikuwa amepatiwa tenda ya dust mahali huku, aliacha amesupply dust huku na Sasa I think ndio ameleta hii 7 years delay.
Akapeleka State House.
Otherwise I think angekuwa on track vizuri. Hiyo, huyu mjamaa amepigwa picha ya ID na taxin. Juu ID na taxin nini important? Ati tutoa taxin. Utatoa taxin ati ndio uchukue ID. Si mkae na hiyo inchi yenu na hiyo ID yenu. Mimi sitatoa taxin. Taxin si yenyewe inajiambianga ati itatoka sanga. Si mtu anasemanga taxin ndio yujisemea masaa. Hata mimi mwenyewe sikuangi in control of the taxin.
Umeanza kupiga taksi nikaleta nyama choma hapa.
Nyama choma sasa ifanye nitoke taxin. Niachane na taxin juu ya nyama choma. Hata hivyo hata mkushoda kuja pale niambia ataka kunipiga mate. Akwenda huko na hizo na hiyo kisi zake. Siwezi tema taxin mimi.
Kartelo.
Taxin.
Utawacha mafurumbanya juu ya taxin.
Aya. Unajua usijui kama unajua utamu wa taxin wewe ujue. Yaani ni hawezi compare na kitu yoyote.
Serious.
Au una compare sasa na nini? Ati pilau. Nitoe pilau juu nitoe taxin.
Pizza.
Aya wapi? Pizza bado hazijafika. Hata mlete hizo chakula nini, hata mlete lasagna ama whatever.
So ukianza kupiga tu taxi mpaka
Unacheki hii taxi, si nimekwambia shida yake ni ukishaanza wewe una lose control. Wewe unatoka, wewe si uko kwa usukani, si uko kwa steering. Taxi ndio inachukua control, unacheki? So taxi ndio itakwambia buda, masaa ya kutema imefika. Te? Lakini si wewe uambie taxin na feel nimekushikisha na feel nimekusiaga sana, ni time sasa nikuteme. Mtakosana vibaya sana. Vibaya sana.
And then that does not worry you that you are not in control. Taxin is in control. That does not worry you a single bit.
No, because saa zile unajua sasa jaba utamu yake ni saa zile taxi imechukua control, imekurelieve your duty. Unaona, ni kama mtu akuja akwambie ni aje, mimi nitakushikilia zile vitu unafaa kudu, mimi nitazidu. Nitazidu. So yukuja inachukua stress zako, nini, vitu zote inazichukua.
So that's why unapiga stories za jaba, unafanya sasa ni jaba inafanya hizo vitu.
Basi ni jaba inafanya hizo vitu.
Inachukua hata ina take over kazi ya akili.
Basi inachukua Jaba inachukua, ina take over nini?
Jaba inaanza kufikiria.
Inachukua nini?
Body movement, reasoning, kila kitu ni jaba.
Body movement, Reasoning, usingizi yako, kila kitu Ni jaba sasa.
Ni jaba.
Taxi ndio inaamua.
So body parts ina relax.
Body parts sasa zina relax. Sasa hapo ndio unasikianga, hapo ndio healing you happen. Juu sasa hapo ndio healing. Juu sasa sahi mwili imeondolewa zile responsibility.
Okay.
Wanaume wanakuanga hivyo. Wanaume wakiwa peke yao tu hivyo wanakuanga very peaceful.
Yeah.
Kwanza ni kama Adam saa zile before mbavu itolewe unadhani alikuwa anajinaisa aje? Hiyo times walikuwa kwanza ni akili.
Pure niceness.
Hadi akipatia wanyama jina unafikiri kuna mnyama alikuwa na ati wako na chuki na yeye. Hakuna mnyama alikuwa hadi na chuki na yeye. Anakuja wanatulia tu anaambia wewe utaitwa ng'ombe. Wewe bukuja utaitwa simba, wewe nitakuita nguruwe. Yaani wote wako tu sawa hapo na yeye.
Ti wenda kuita simba, wenda kuita nguruwe.
Wewe nitakuita nguruwe, wewe nitakuita twiga. Imagine huyo jango before amalize kupatia wanyama wote majina, unafikiri alikuwa amekaa na peace aje before awa ine wanyama wote wenye wako tudogo na tukubwa hadi odede.
Anazipatianga tu jina tu, anaanga tu maneno, hata akulangi matunda, ananga temptations, ananga no hadi jaja alikuwa anamtembelea.
By the way.
Ukisoma soma hapo Genesis utasikia kuna venye jaja alikuwa anatokezea Adam hadi majioni, anamwambia, "Ah, ni aje morio wangu, uko fiti? Mazee mimi napitia pitia, unaendeleaje? Matunda zinakubamba, una ni wanyama unazipatia wanyama majina majina. Wejiba." Lakini mahali penye mbavu ilitolewa hivi. Jangu ndio kidogo kidogo washakusana na nyoka, sijui ashafanya blanda yenye alikuwa ameambiwa asifanye. Kidogo kidogo ndio ashaanza kujiwekelea mangori za kushona nguo. Na unajua alikuwa anakanga hivyo tu hivyo tu hata kuoga ogi apigi ndio mapresa shapri.
Kuoga ogi, kupiga luku apigi luku.
Ndio ashaanza kuambiwa sasa hata utakuwa unakula hii matunda utakuwa unajilimia. Ngori zikaanza hapo.
Unajua hata luku Adam alikuwa anapiga ilikuwa juu ya gushodo.
Si ilikuwa juu ya kushoto?
Bila gushodo Adam hakuwa anapiga luku.
Alikuwa anapiga luku.
After gushodo ndio, oh, nimerealize niko ndethe.
Nikondeze kidogo kidogo akambo hii matunda nilikuwa nakupea free, hutakuwa unaikula free, utakuwa unalima, utakuwa una sweat. Ona ngori yenye alijiwekelea. Sasa tuko hapa hivi man, tunang'ang'ananga kila siku tunapiga kazi. Unaona? Juu
Mambo imekuwa mingi.
na ni
Alikuwa analia, anaangalia penye zinalilishwa, anaangalia site.
anajanga. Lakini unajua Natembeya, wewe unafikiri Natembeya ni unaweza fikiria ati ni mchezo. Natembeya ni highly trained. Natembeya.
Na nani?
Ushasikia vile DJ Afro wale watu wanaitanga special forces, retired commando. Si Natembeya sasa ni mmoja wao.
Natembeya.
Natembeya ametrain Israel, Russia, ametrain ya North Korea.
Natembeya.
Huyu mjamo si alikuwa regional commissioner wa Rift Valley huyu. Unadhani before afike hiyo rank unafikiri alikuwa nani? Huyu ni one of the best mercenaries tuko na yeye hapa Kenya. Hii mission mnasema ya Uganda, si huyu anaingia one man, huyu anapiga Muhoozi makofi hapa, unarudi hapa. Nani Natembeya? Ndo udiginu, Natembeya ni mercenary. Natembeya ametrain na Marine.
By the anakaanga ukimwangalia tu vizuri.
Huyu mjango sasa zote ati hizo risasi zinapigwa hivi.
Yeah.
Alikuwa anajua speed ya hiyo risasi. By kusikiza tu anajua hiyo risasi inatoka direction gani, inaenda direction gani, anajua ni bunduki type gani, anajua hiyo risasi inatumika hapo ni type gani.
Na inaenda direction gani? Ni legit ama ni fake?
Unasikia anatembea unasikia hadi ugange na sabuni. Tonga na gunpowder, Natembeya anakuanga amekauka mbaya. Natembeya sio wewe hadi kutrain jeshi yetu tu chini ya maji. Au itangwa hivi anakama na wapiga zoezi hivi from time to time, anakama kuwapatia special nini? Anakuja kuwapatia special training.
Natembeya huu mmoja.
Unasema ai, Natembeya ni wazimu, Natembeya ni mercenary jitu. Ule ni hatari ule.
Kemoda.
Kemoda.
Okay. No wonder kushtuka.
Ujango hizi shtuka.
Mimi nilikuwa nashangaa huyu jamaa ako aje?
Anaka hivyo tu akiwa amesimama hapo hata anajua mwenye anapiga hiyo risasi. Ni jamaa mkonde ama mrefu ama mfupi. Ana hivyo tu kusikiza hivi risasi hivi.
Ai, Katelo.
Trained. Ai, wewe unacheza na wasi. Ujango ni noma.
Mafia. Don.
Ni don huyu.
Okay. Sawa. I think inafaa tuanze kutembea na Natembeya. Is that why umevaa camouflage?
Manze.
In solidarity.
In solidarity with Natembeya. Wacha nikwambie ka uchafu kidogo bado kuongezanga utamu. Unanipata? Like sasa hivi unacheki sasa kazi ukienda base ya mutura yenye ni nini sana ati yenye Musiri amepitia ikafanya fanywa mambo. Buda utasikia mutura ya hapo venye iko.
Haiko fiti.
Haiko fiti. Siuzie mutura hapa hivi ume ikileleshwa unaona base ya mutura.
By the kile hakuna mtura na glavi.
Ati msee ati ako ka base kasafi, koti yenyewe ni sprinkling white, sijui
Hakuna.
Unaona sasa hii kula ati mtu amedunga zile gloves fulani ya kukatia mutura. Zile fulani zilikuwa za white. Mimi nakwambia
Amevaa PPE.
Hizo fulani hizo.
Mtura inataka koti chafu kiasi.
Kachafu kiasi.
Inataka giza. By the mtura mchana wa ibambangi.
Ai bambi.
Swear to God, you go try eating mtura during the day, like lunchtime ama morning. 5:30, 6, 7 to 8. Moshi mingi, dust coat ni chafu, alafu mse mwenye anakata mtura hana kidole moja.
Bas.
Akikuwa na vidole zote achana na mtura. Akwenda ko hivi. Yaani ile anaka Illuminati.
Na kwanza iko ati kona nini? Ati iko ati na stima imewekwa ati stima vizuri ati ni place iko kale kabal unajua kale kabal ka uchajiwa kana hapa hivi.
Hiyo kasola na nikajua iko waka hiyo siku.
Ako. Bas.
So bulb yenyewe iko.
Iko hivi kuna venye inaenda enda. Bas.
Alafu mtura by the way haitakangi ati unakula 500.
Ah, unaharibu kukula.
Mbao, ongeza mbao, ongeza mbao. So inakatonga hivi alafu
Mtura lazima ikue, hauwezi nunua ati ya 500 pamoja.
Yeah, haita bamba.
Mbao mbao.
Mbao, alafu ukishakula mbao idle hapo kiasi, wacha wase wengine wawili wabai, alafu cheki tena mwambie niongeze ingine ya mbao, hivyo hivyo.
Kiasi. Na ukitisha mbao ya kwanza, mbao ya pili, complain venye amekukatia kidogo.
Of course.
Jua dia anakukatia kidogo akigojea ucomplain ndio akupatie kengi, akuongezee kengine.
Si ndio?
Hizi kautabu kidogo akamweka.
Yep.
Sasa hiyo ndio ununue chapo beans kabezi kasafi, unaambia zinaonjanga tu hivi hivi.
By the inaonja hivi hivi.
Lakini ukienda hivi ati uitishe mali hivi ati kachapo hivi, chapo mbosho hivi mali unaona
Beans inanuka matumbo.
Bas kamelalalala hivi area.
Yeah. Yeah.
Inakuanga na kitu kingine pia nimerealize kuna vitu homemade mbona zikuangi tamu. Ushaitengeneza mtura homemade. Unajua mtura homemade mazee.
But na nani anatengeneza mtura homemade? Wewe umechizi nini?
Asi mkiwa kama sasa hivi sijui kumechinja chinjwa hivi unapata kimutushi hivi.
Okay, kwenyu maybe. Ai, mtura.
Lakini vitu homemade hata hiyo kahawa ya nini unafikiri ukapika homemade unasikia haiwezani.
Sikia hata chapo. Mi kwa keja, mi kula chapo moja. Ikipika kwa keja na iko fiti.
Na iko fiti.
Chapo moja. Ikisonga sana ni mbili. Nipeleke kwa kibanda uone.
Akibanda uta.
Na kwani inakuja yamedungwa kwa fork hivi.
Zinachezea huku hivi mwisho.
Wamedunga kwa fork, chapo imekaa hivi. Kwanza ukichwa hii.
Imekaa hivi.
Na chama sema hii nenge bogate. Analeta ingine ng'a. Tai.
Wala hata ukijifurahia mayai na uende ufurahie mayai hadi mahali umwambia ati wewe nipigie mbili. Sijui mbona vitu za nje ziko anga hivyo.
Vitu za nje ndo ziko fiti.